Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, niko sehemu ya Utange. Leo ni mara ya tatu nimekuja hapa kwa mama ambaye kwamba mama yetu, nyanya yetu ambaye kwamba ni mgonjwa, na tuliweza kueleza kwenye hali yake kwenye video iliyopita, tukasema ya kwamba mguu wamsumbua kama ilivyoonekana katika video ya kwanza. Mguu wake una kidonda ambacho kwamba ni kikubwa sana. Vile vile mama yetu ana ugonjwa wa sukari, vile vile mama yetu ana ugonjwa wa moyo. Yote hayo ni mitihani ambayo kwamba imemkumba mama kama huyu, lakini biidhnillahil karim, kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, kisha na Allah tabaraka wa taala kwenye kutoa sababu kwenu nyinyi kwenye kumuunga mama kama huyu, basi biidhnillahil karim atapata dawa. Nilikuja mara ya pili, ilikuwa nimepata amana ya shilingi 50,000, niliweza kumkabidhi Ustadh Hashim. Leo nimekuja tena kwenye kumkabidhi mara kwanza 50,000, mama aliregeshwa hospitali tena Coast General. Ikawa hakuna namna sasa, ibidi mama apelekwe Moshi. Kukaendwa mbio ili aweze kufanyiwa test ya COVID-19. Mama ameangaliwa, mtoto wake ameangaliwa, walillahi alhamdu, mambo yamekuwa shwari. Sasa hivi ninavyowaeleza, mama kesho ama kesho kutwa ataondoka, Mungu akipenda, kuelekea Moshi. Dua zenu zahitajika mno kwenye mama huyu akienda Moshi, iwe ni sababu ya yeye kupona. Lengine jambo ni kwamba mimi kuja hapa nimepata tena amana kutoka kwa Waislamu. Waislamu waliochangia kwa kila mtu alichochangia, alichojaliwa na Allah tabaraka wa taala, imefika tena 50,000. Mimi nimerudi hapa kwa lengo la kuja kuifikisha 50,000 kama hiyo. Nitamkabidhi ustadhi pesa kama hiyo, kisha tumsikie ana lipi la kutuambia baada ya hapa. Ustadh, amana ni hii yatoka kwa ndugu zako Waislamu. Hebu ioneshe, nimepanga hapo kumi kumi, hebu ioneshe kwa juu juu hivi, kumohe 10, 20, 30, 40, 50. Barakallahu fik. Sasa tumsikie ustadhi atatuambia nini. Naam, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sababu mama kutibiwa kwake hapa Kenya inawezekana, lakini kulingana na madaktari na vile mama alivyokaa sana Makadara, imebidi tuambiwe tuende KCMC Moshi mjini Tanzania, na kesho insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, au kesho kutwa tutaweza kumpeleka mama yetu, si mama yangu, ni mama yetu sote sisi Waislamu sote katika ulimwengu mzima. Na Allah tabaraka wa taala tunamwomba ampatie shifa. Sisi tunajaribu kadri ya uwezo wetu, lakini ponyo linatoka kwa Allah subhanahu wa taala. La mwisho tunarudisha shukurani za dhati za dhati tena za dhati kwa shukuru nyinyi nyote ambao kwamba mliochangia safari kama hii na madawa na kila kitu ambacho mama atakipata, alikipata kutoka mwanzo, na saa hii ataendelea kuhudumiwa na mapeni yenu mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotujalia inshallah turudi salama.
Afwan ustadh, barakallahu fik. Ni ustadhi huyo, ni shukurani aloitoa ya mwana kwenye kutoa shukurani kwenu nyinyi kwa sababu ya mamake na kwa sababu ya mzazi wake. Mama hana badali na mzazi hana badali. Wako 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 ni wako siku zote, na siku zote ukisimama kwenye kumtendea wako utapata ujira kwa Allah tabaraka wa taala, na ukisimama kwenye kumtendea ambaye kwamba si wako pia utapata ujira kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Leo nyinyi mmejitokeza kwa pesa hizi mulizochanga, na mimi kwenye kuzifikisha kwa mama kama huyu, Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri. Mama hawezi kwenda mpaka awekwe kwenye wheelchair, lakini imebidi aondoke mama apelekwe Moshi, na yuko tayari kwa hilo. Ni safari ndefu, lakini kulingana na uthakili na kulingana na uzito wa maradhi ambayo kwamba mama anayo, akaona afadhali aende mahali kama huko aweze kupata matibabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, na namwomba Allah tabaraka wa taala hichi mlichokitoa Allah akibariki kiweze kuzaa na kuzaa, msipate tabu ndugu zanguni katika imani kwa khairati kama hizi mnazofanya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.